Mambo vipi unayenitazama sasa hivi kupitia kifaa chochote, mimi naitwa Justin Shedi, karibu sana. Hii ni Bongo Fasta, ni sehemu ambayo unapata taarifa pamoja na stori mbalimbali. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 10, ni moja kati ya siku muhimu sana kwa Watanzania, lakini pia kwa nchi mbalimbali za Afrika ambazo zinamkumbuka muasisi wa masuala ya kimapinduzi pamoja na masuala ya uhuru wa nchi nyingi za Kiafrika, Mwalimu JK Nyerere. Lakini kwa hapa Tanzania, Nyerere amekuwa ni moja kati ya alama kubwa sana za uhuru pamoja na Utanzania wetu. Amekuwa ni moja kati ya mwasisi pamoja na baba wa taifa, na hilo ni jina ambalo limekuwa likimfana, ni jina ambalo anastahili Mwalimu JK Nyerere. Na leo ikiwa ni siku muhimu sana kwa Mwalimu JK Nyerere, nikaona isiwe tabu sana nikuandalie story fupi ambayo iliwahi kutokea. Inawezekana ikawa ni story mpya kwako, lakini kwa wazee wa zamani na wazee wa maktaba wanaweza kuwa wanaifahamu. Ni story ambayo ilihusisha jaribio au tuseme mapinduzi ya kiasi yaliyokuwa yakitaka kufanyika dhidi ya serikali ya Tanganyika, ambapo yalihusisha kutaka kumteka na pamoja na kumlazimisha Mwalimu JK Nyerere afanye vitu fulani ambavyo vingeleta hatari kwa nchi pamoja na Afrika kiujumla. Na kama nilivyokueleza kwamba Mwalimu JK Nyerere amecheza pati kubwa sana kwenye mapinduzi pamoja na kutafuta uhuru wa nchi nyingi sana za Kiafrika. Mnamo tarehe 20 Januari mwaka 1964, maofisa 15 kutoka jeshi la Tanganyika, Tanganyika Army, ambalo lilirithiwa kutoka kwenye jeshi la mkoloni au tuseme serikali ya mkoloni, Colito Barracks katika kambi ya Lugalo, walijaribu kufanya mapinduzi ya kiasi au uasi dhidi ya serikali ya Tanganyika. Na moja kati ya kikundi hicho waliamua kuongoza moja kwa moja hadi Ikulu ambako walikuwa wanataka waweze kumlazimishe Mwalimu Nyerere aweze kukubaliana na matakwa fulani. Nani angefahamu ambacho kingetokea endapo Mwalimu JK Nyerere angekubali? Na vipi kama asingekubali? Yangetokea madhara makubwa sana ikiwemo kuuawa. Na kama tunavyofahamu, mapinduzi ya kijeshi huwa yanakuwa sio ya mchezo mchezo. Kwa hiyo ingewezekana jambo lolote lingeweza kutokea kwa Mwalimu JK Nyerere. Lakini good news ni kwamba Bwana Peter D Bwimbo ambaye alikuwa ni mkuu wa kitengo cha ulinzi wa viongozi, Presidential Security Unit, pamoja na kiongozi au tuseme pamoja na bodyguard mkuu wa Mwalimu JK Nyerere, alitumia mbinu za kiintelijensia kuweza kumhamisha Mwalimu JK Nyerere pamoja na makamu wake wa rais Rashid Kawawa, akawahamisha na kuwapeleka sehemu salama. Na hiyo ndio operation ambayo iliitwa Operation Magogoni. Inawezekana ushawahi kuisikia Operation Magogoni, basi ufahamu kwamba ni operation ambayo ilihusika na kumuokoa Rais Nyerere pamoja na makamu wake Rashid Kawawa, kuwapeleka mahali salama. Na operation hiyo hapo iliweza kuongozwa na kiongozi wa kikosi kilichokuwa kinahusika na masuala ya ulinzi wa viongozi, Presidential Security Unit, Bwana Peter D Bwimbo, ambaye pia alikuwa ni bodyguard wa Mwalimu JK Nyerere. Lakini baadaye Mwalimu JK Nyerere miaka ya mbele baadaye alikuja kutengua uongozi mzima wa usalama wa taifa kutokana na madhambi yaliyokuwa yakiendelea. Lakini Bwana Peter D Bwimbo hakuwa na tatizo lolote, japokuwa aliweza kupewa kikosi cha usalama katika shirika la Leli. Na mpaka leo Bwana Peter D Bwimbo ameweza kutoa kitabu kilichokuwa kinaitwa Mlinzi Mkuu wa Mwalimu JK Nyerere. Na kazi hiyo hapo aliweza kuifanya kuanzia mwaka 1960 mpaka mwaka 1973. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya CV kubwa sana na tukio kubwa sana ambalo alilifanya mlinzi huyo hapa wa kwanza kabisa wa Mwalimu JK Nyerere. Kwa hiyo siku kama ya leo, wakati tunaendelea kufurahia, basi nikaona Bongo Fasta tukuandalie kitu kama hicho hapa. Ili kuweza kupata makala pamoja na story mbalimbali, usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisite kutufollow kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram kama BongoFasta_TV, lakini pia unaweza ukatembelea page ya Instagram ya Maktaba, ndiko ambako tumeikuta hii story na tukaona si vibaya kama tutaweza tukashare na wewe. Unaweza ukaipitia pale Maktaba TZ ukaweza kusoma vitu mbalimbali kama hivi, makala mbalimbali za ndani zinazohusu nchi ya Tanzania pamoja na watu mbalimbali mashuhuri duniani kote. Mimi naitwa Justin Shedi, tukutane tena kwenye video nyingine kutoka hapa Bongo Fasta.